Karibu sana katika sehemu ya 24 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Ulinifunza Niwe Mshirikina. Mtunzi wa simulizi hii ni Bido Makwinya na msimuliaji wako ni mimi DON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii unaweza kuipata yote kabisa kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677062012. Katika sehemu ya 23 tulishia pale ambapo Rebecca amefanikiwa kuweza kumuonyesha Robin zile kamba zote, yani ya mkononi na ya kiunoni pia. Na hata mara ya mwisho alikuwa chumbani kwake, na ndipo mdogo wa mkewe Robin aliweza kuagizwa kwa ajili ya kwenda kumuita Rebecca, akiambiwa anaitwa na Robin. Ilikuwaje? Karibu sana katika sehemu ya 24 ya Ulinifunza Niwe Mshirikina. Baada ya Joani kuniambia kuwa anaitwa na shemeji yake nje, nikasimama nikimtazama Joani kwa muda kabla ya kumwachia swali. Yupo na dada? Hapana, Joani akanijibu kwa sauti ambayo tayari mswaki ushazama kinywani mwake. Nikaitupa ile kanga pembeni na kuchukua gauni langu refu nikalipachika mwilini. Nikaifuatisha ile kanga juu yake. Nikazianza hatua kuelekea huko nilikoambia Robin ananiita. Sebuleni sikumkuta yoyote. Niliziendeleza hatua hadi nilipofika nje na kuikuta gari ya Robin imepaki karibu na geti kubwa la kutokea nje. Nikaisogelea na kusimama mlangoni. Mara kioo cha upande niliopo kikafunguliwa na kuyaruhusu macho yangu kuungana na uso wa Robin uliovalia miwani isiyo na rangi. Vipi Mazoea? Robin akazungumza akiachia tabasamu. Safi. Hebu zunguka upande wa pili, alizungumza kwa kinionyesha kwa ishara. Nikafanya kama alivyoniamuru, nikaufikia mlango wa upande wa pili ambao tayari ulikuwa wazi. Nikauvuta na kupanda ndani na kuketi kitini. Ufunge tu, Robin alizungumza baada ya kuona mlango nimeuacha wazi. Nikaufunga. Nikashuhudia akipandisha kioo kile alichokifungua awali. Ehe, niambie mrembo. Mbona umevaa magauni tena wakati kanga tu ili kupendeza? Mrembo. Robin akazungumza huku akiyatazamisha macho yake katika mwili wangu. Nilibaki kimya nikisubiri jambo aliloniitia. Sikia, mimi natoka hapa. Chukua hizi namba zangu. Nakupa pesa, ukimaliza kazi utakuja mjini. Si unapafahamu? Nilitikisa kichwa kuitikia kwa ghafla, maana sikutegemea kuulizwa swali kwa wakati ule nikipokea maelezo hayo. Vizuri. Utakuja mjini tuonane. Sawa mrembo. Alizungumza huku akinipatia pesa pamoja na kadi chenye namba zake za simu. Simu si unayo? Nilizungumza huku nikitikisa kichwa kukataa. Okay, sio tatizo. Kwa leo utatumia za vibandani. Ukifika mjini kuna vibanda vya kupiga simu. Basi utanipigia kwa namba hizo kisha nitakufuata. Sawa mrembo Mateso. Nani vile Mateso au Mazoea? Maana nachanganya sana. Yote majina yangu. Utakalona napendeza wewe basi niite. Mimi nitakuita Mazoea. Ila Mateso hata halina swaga. Robin alizungumza kwa kiachia tabasamu. Nilibaki nimedua tu nikitazama zile pesa zilizopo kiganjani mwangu ambazo zilikuwa ni nyingi. Zifiche basi, isije ikaonekana umeshika pesa hizo alafu ikawa nongwa. Maana huyo dada yako huyo namjua mwenyewe, yuko na wivu. Ehe. Robin alizungumza huku akigeuza uso wake nyuma ya gari na kuelekeza kwenye kioo cha nyuma. Nikazikunja zile pesa na kuzifunga fundo kwenye kanga, nikiziweka sawa. Haya kaka, mimi nashuka. Nilizungumza nikimtazama Robin. Robin naye baada ya kumaliza kuangaza macho yake kule nyuma, nilimuona akinisogelea na kuniachia busu la karibu kabisa na mdomo yangu. Kwa kweli lilikuwa ni busu la ghafla na la moto sana. Liliniondoa katika uwepo kwa muda. Nikabaki nimeduaa. Sasa Mazoea, baadaye. Kauli hiyo ya Robin ndio iliyonirudisha katika uwepo. Nikafungua mlango na kushuka. Nikaanza kuzipiga hatua kurejea ndani huku nikiacha gari ile ikiondoka taratibu kuelekea geti lililokuwa wazi tayari. Nilizipiga hatua za haraka haraka na kuufikia mlango. Ile nafungua tu, dada huyu hapa. Nilishtuka na kubaki nimesimama tukitazamana. Vipi? Mbona hivyo? Dada akahoji huku akiangazangaza macho yake nyuma yangu. Nilizungumza huku nikitikisa kichwa kuashiria kuwa hakuna kitu. Haya, mimi nipo hapa nje. Maana nimetoka kunywa chai basi joto tupu humo ndani. Dada alizungumza huku akizipiga hatua pembeni yangu sambamba na kujipepea kwa viganja vya mikono yake. Nikaendelea na safari yangu ya kuingia ndani. Nilipita moja kwa moja hadi ndani chumbani. Sikumkuta Joan. Nikaketi kitandani nikifikiria busu lile nililopigwa na Robin.
Mapigo ya moyo wangu nikajikuta yakinienda kasi, huku joto la mwili likinipanda kwa kasi. Hata fikra nazo hazikuniacha salama. Zilinibeba na kunipeleka mbali kipindi kile nilichokuwa nikifaidi penzi la Robin. Nikajikuta nikipandwa na hasira, nikasimama kwa nguvu. Why Robin? Why? Nilizungumza huku nikibananisha meno yangu kwa nguvu. Nikazipiga hatua kusogea karibu na kioo kikubwa kilichopo ndani humo. Nikautazamisha uso wangu katika kioo hiko. Nikakudua gauni langu mara baada ya kudondosha kanga yangu chini. Lakini kabla sijafanikisha nilokusudia, kuna sauti ilipenya katika masikio yangu ikiita, Da Rebecca. Nilishtuka mno na kuyapeleka macho yangu haraka uelekeo kule ulioita jina langu, tena jina ambalo hakuna yeyote ambaye alikuwa akilifahamu ndani humo. Mapigo ya moyo wangu yaliongezeka kasi mara baada ya kukutana na Joan akiwa amesimama mlangoni. Niliangaza pembeni labda nitamuona mwingine aliyeita jina hilo, lakini hakuwepo. Hakukuwa na mwingine yeyote yule. Nilibaki nimeganda nikimtolea macho huku nisielewe jina langu alilijuaje. Mimi nikajikuta nikiuliza huku nikipeleka kiganja cha mkono wangu wa kulia kifuani mwangu. Ndiyo, wewe. Kwani tupo wangapi humu ndani? Joan alizungumza huku akizipiga hatua kunisogelea. Kwani mimi naitwa Rebecca? Mimi sinajitambulisha kuwa naitwa Mateso kwenu? Joan akaachia tabasamu. Tayari alikuwa ameshanisogelea karibu yangu. Alisimama mbele yangu na kusababisha mimi kuinamisha kichwa changu kumtazama kwa kuwa yeye alikuwa ni mfupi kwangu. Wewe ni Rebecca na si Mateso, na umekuja hapa kwa ajili ya kisasi. Uongo? Mapigo ya moyo wangu yaliongezeka kasi mara mbili ya awali baada ya kusikia maneno yale. Iweje binti mdogo kiasi hiki kufahamu yote hayo? Na amejuaje? Ndio maswali mawili yaliyobaki katika kichwa changu. Kwa taarifa yako, nipo hapa sio kwa likizo tu kama dada anavyodhani, bali nipo hapa kwa ajili yako wewe. Nilibaki nimedua. Kwa ajili yangu? Kivipi? Bado nilibaki nikijiuliza maswali lukuki sambamba na kumtazama binti huyo kwa uoga na kwa hofu kuu. Umesahau tulichokufanyia eh? Ukaponea chupuchupu kwa ulemavu. Sasa nengeneka tu uone kama sijakupoteza kabisa katika hii dunia, tena bila yeyote kufahamu kama umepotea. Nilizidi kuduaa baada ya kauli ile. Ina maana hii ndio ilisababisha ajali? Kivipi? Na mbona sikueleza chochote na mama Simwana? Ina maana hili ya kuliona? Bado msururu wa maswali ulipita katika kichwa changu nikimtazama yule binti kwa hofu. Ujio wa kulipiza kisasi chako niliufahamu kabla hata hujaanza safari ya kuja huku. Nafahamu kila kitu. Sasa kama unataka kuendelea kuishi, ondoka haraka sana katika nyumba hii. Tena uondoke upesi kabla sijakuumbua mchana kweupe. Binti alizungumza kwa kinitazama. Bado sikuamini kama yale niliyokuwa nikiyasikia yalikuwa yakitoka kinywani mwa Joan, binti mdogo wa umri. Nikanyanyua viganja vya mikono yangu na kuvitoa katika macho yangu, nikaanza kuyafikicha. Nilipotoa viganja hivyo machoni mwangu, nilikutana na tukio lililonishangaza sana. Nikatoa macho kwa mshangao kabla ya kupeleka tena viganja vyangu machoni na kufikicha tena. Nilipovitoa tena, hali ilikuwa ni ile ile. Joan hakuwepo tena mbele ya macho yangu. Nikazipiga hatua za haraka haraka hadi mlangoni, nikaufungua mlango kwa nguvu, nikapeleka uso wangu kuchungulia koridoni, nako hola, Joan hakuwepo. Bado mkanganyiko ukabaki katika nafsi yangu. Nikatoka ndani ya chumba hicho, nikazipiga hatua za uangalifu kuelekea sebleni, nikigeuka geuka nyuma. Nilifanikiwa kufika sebleni ambapo napo kulikuwa kimya, Joan hakuwepo. Bado wasiwasi ulinivaa moyoni mwangu. Huku nikiangaza nyuma nikizipiga hatua kurejea chumbani kwangu, ghafla, vipi Damateso? Nilishtuliwa na kauli hiyo iliyofuata mara baada ya kugongana na mwili wa mtu. Nilipogeuka mshtuko ndio ulizidi zaidi ya awali baada ya kukutana na Joan akinitazama tena akiwa katika mavazi yale yale aliyonitokea nayo chumbani muda mchache kimazingara. Wewe? Nilibaki nikimuuliza kwa mshangao huku nikijisogeza nyuma. Angalia bwana mbele unapotembea. Alizungumza huku akinipita na kuelekea sebleni. Nilibaki nikimtazama kwa uoga huku nikitetemeka. Maswali ya kuwa ametokea wapi na kama ni chumbani mbona sikumuona yalibaki kichwani mwangu. Hapo ndipo niliamini kile kilichonitokea muda mfupi uliopita ilikuwa ni kweli na wala si mawazo. Nikazipiga hatua za uoga na kuufikia mlango wa chumba ninacholala. Nikaufungua mlango na kuingia, nikajiegemeza mlangoni hapo huku kichwa nikitazamisha juu, nikihema kwa kasi ya ajabu. Ukitaka kulipa kisasi usisahau kuchimba makaburi mawili. Sauti hiyo iliweza kupenya katika masikio yangu kana kwamba mzungumzaji alikuwa ndani mule. Nikashusha kichwa changu taratibu kutazama ndani humo ili niweze kumuona nani aliyezungumza kauli hiyo ambayo nilishawahi kuisikia mahala.
Niligandisha macho yangu kwa mshangao baada ya kumuona Joan akisugua meno yake huku akitazama kwenye kioo. Ha! Nilishindwa kuvumilia, nikajikuta nikiachia ukelele kabla ya kudondoka chini na kupoteza fahamu. Kelele za watu waliokuwa wakiimba ndizo zilizonishtua kutokea kwenye usingizi mzito nilioupata baada ya kupoteza fahamu zangu. Nikayafumbua macho yangu, nilipokelewa na mwanga hafifu wa mishumaa. Mishumaa iliyozagaa kila kona na kutengeneza duara. Nilipoangaza vizuri ndipo nilipogundua kuwa nilikuwa chini ya ardhi nimelala huku nikiwa uchi wa mnyama. Nilijiinua upesi na ndipo nilipokutana na kundi la watu wakicheza kwa kunizunguka mimi huku wakiwa watupu kama mimi nilivyo. Tena wengine bila aibu walikuwa wakijibongolesha mbele ya wenzao na kukutanisha makalio yao. Kibaya zaidi, hawakuwa wa jinsia moja. Walikuwa wanawake kwa wanaume. Nilibaki nikishangaa tu, nimefikaje eneo lile na kwa nini nipo pale? Kila nilipojaribu kuangaza macho yangu kuweza kutambua angalau mmoja kati ya kundi la watu wale, sikuweza kutambua yeyote. Mara nilisikia sauti ya makofi mawili yakipigwa kwa kukutanisha viganja vya mikono. Ukimya ndio ulifuatia, huku kila mmoja akiinama kutoa heshima kwa mwanamke mzee aliyeketi nje ya mishumaa kwenye kiti cha malikia ambaye ndiye aliyepiga makofi hayo. Baada ya heshima hiyo, kila mmoja alizipiga hatua kutoka ndani ya duara lile na kuketi nje ya duara hilo. Ukimya ukatawala. Mara sauti nzito iliyotoka kwa kukoroma ikapenya katika masikio yangu ikiita jina langu. Rebecca. Nilishtuka na mapigo ya moyo yaliyoanza kupoa yakaanza kwenda mbio upya. Simama wewe, simama. Sauti za watu zilizotoka kwa kuhimiza zikanifikia masikioni mwangu. Nikasimama, nikaangaza macho yangu kila kona na kukutana na vichwa vya watu wale walioketi wakinitazama mimi. Minong'ono ya hapa na pale ndio iliyofuata kutokea kwa watu wale hadi pale ilipokoma kwa kupigwa makofi kama yale ya awali. Rebecca, yule mwanamke aliyeketi kwenye kiti cha kimalikia, aliita jina langu kwa sauti ya kufanana na ya kiume. Nikanyanyua uso wangu kumtazama. Nimepokea malalamiko kutoka katika mtu wetu wa karibu sana tunayefanya naye kazi. Kuwa alizungumza na kunyamaza kidogo akiangaza pembeni. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yakidunda. Mwisho wangu niliuona kabisa upo karibu kuja. Bado nilifikiria maneno ya Joan na kulinganisha na kauli ile ya mwanamke yule. Basi hofu ndio ikazidi. Nilimuona akinyosha mkono wake mithili ya kumuita mtu hivi. Nilipoangaza macho kule ulikoelekea ule mkono, ndipo nilikutana na mwanamke mnene akijiinua chini alipokuwa ameketi. Mwanamke yule akazipiga hatua za uchovu kumsogelea mwanamke yule aliyekuwa katika kiti cha umalikia. Alipofika karibu yake, nilimuona yule aliyeketi kwenye kile kiti cha umalikia akimuinamisha shingo yake karibu na kinywa chake. Bila kuchelewa akaivamia shingo yake kwa meno yake na kuanza kufyonza damu iliyokuwa ikitoka kwenye jeraha shingoni hapo. Nilishuhudia tu yule mwanamke akipuputika kama kuku pasipo kutoa mlio wowote. Alipuputika hadi pale alipotulia tuli. Ndipo malikia alipomdondosha na alikuwa amekwisha kufa tayari. Malikia akaupeleka mkono wake wa kushoto mdomoni mwake kuifuta damu iliyobakia nje ya kinywa chake. Nilibaki nimeduaa nikishangaa tu tukio lile. Nilishaga waonya, ninapoongea sitaki mtu yoyote aongee. Sasa hilo ni funzo kwa mliobaki. Alizungumza huku akitoa kipande cha nyama kilichogandia kwenye mwili wake. Baada ya zoezi hilo kukamilika, akanitazama mimi. Nilibaki nimetulia kwa heshima zote wakati tumbo langu likiwa limepata joto la wasiwasi. Ehe, Rebecca, narudi kwako sasa. Alizungumza kauli hiyo iliyozidisha wasiwasi moyoni mwangu. Akaendelea. Mama Simwana ndiye mtu wetu wa karibu sana. Amekuwa mwaminifu mno kwetu. Kutokana na yeye kuwa mwaminifu kwetu, basi na sisi tumeahidi kuwa mwaminifu kwake. Alizungumza akinyamaza na kunitazama. Kidogo ile hofu niliyokuwa nayo moyoni ikapungua baada ya kusikia jina la Mama Simwana. Sasa nilimtazama kwa kujiamini nikiwa tayari kusikia walilokusudia. Akaendelea. Sasa ametupa malalamiko, anatuambia kuwa hapo ulipofikia kuna mtu ana uwezo mkubwa kushinda wake. Hivyo ametuomba tumsaidie. Na sisi tunamsaidia ila kwa sharti moja tu. Alinyamaza akinitazama. Ghafla nikamwona akisimama kutokea katika kiti kile. Hapo ndipo niligundua kuwa hakuwa na miguu. Nilibaki nikishangaa huku nikisikiliza masharti gani hayo tena. Akanifikia. Je, upo tayari kuona Robin anakufa kwa unyama mbele yako pasipo kuingiwa na moyo wa huruma?
Akaniachia swali, lakini kabla sijajibu akaniongezea lingine. Au upo tayari kumwona Robin akiugua ugonjwa ambao hatopata tiba na kudumu nao kwa miaka 10 akiugua kitandani mpaka anafariki na pasipo wewe kumuonea huruma? Nilizivuta pumzi ndani taratibu na kuzitoa kwa nguvu. Bado malkia yule sura yake ya kuogofya ilibaki ikinitazama kwa uso wake usioonesha hata chembe ya utani. Chagua moja kati ya haya, na kuvunja kwako masharti ndio kupelekea mwisho wa maisha yako. Niliyatoa macho kwa mshtuko nikimtazama malkia yule baada ya kauli hiyo. Mwisho wa maisha yangu tena? Iweje nife eti kwa sababu ya kumuonea mtu huruma? Asiyenionea huruma hata chembe ya temethari? Hapana, siwezi kwa hivyo. Robin, huruma yangu iliishia kwako baada ya kugundua ukweli. Wacha ufe. Nikijisemea baada ya kuwaza muda mrefu, uamuzi niliofikia katika kichwa changu ni kuruhusu Robin afe kwa mateso pasipo kumuonea huruma. Sikutaka ateseke kwa miaka 10 kitandani kwa sababu najua kwa miaka hiyo binti yangu anaweza kuwa na umri fulani wenye kuhoji kuhusu baba yake. Hata kama ningemficha, nadhani wapo watu ambao wangeweza kumwelekeza baba yake. Vipi nisingepatwa na huruma kumuona binti yangu akimlilia baba yake anayeteseka kitandani? Bora ufe Robin. Robin, kufa. Nilijisemea huku nikilazimisha roho ya ujasiri ndani yangu. Malkia bado alikuwa amesimama mbele yangu akinitazama. Afe. Afe, nilijibu kwa kujiamini. Sikutegemea baada ya jibu hilo tu nilisikia watu wote waliopo eneo hilo wakishangilia. Hata nilipomtazama Malkia naye nilimuona katika tabasamu moja tamu sana lililopendezesha uso wake. Sasa umefanya maamuzi sahihi. Sasa ngoja nikupe sharti moja lenyewe nilokuambia. Nilishtuka baada ya kauli ile huku nikishangaa, ina maana kumbe sharti lenyewe halikuwa lile? Je, sharti ni lipi? Sijui, ngoja niwasikilize. Nilibaki nikimtazama tu. Katika maisha haya usitegemee msaada mtu bila wewe kumfanyia lolote. Kama usitegemee kitu kama hicho. Alizungumza kimafumbo huku akinizunguka zunguka, bado sikuelewa alikuwa akimaanisha nini. Akasimama mbele yangu na kunitazama. Siku ya leo unapoenda kukutana na Robin kimwili, utapata ujauzito. Alizungumza huku akinyamaza kwa kupamba uso wake kwa tabasamu zito. Nilimtazama kwa mshangao. Ujauzito? Ina maana ni mimba? Alinitazama akicheka tu. Ina maana umesahau kuwa ujauzito ndio mimba? Usinichekeshe mie kingosi mwana wa Kiswahili. Alizungumza huku akiachia kicheko cha unafiki. Ghafla akabadilika. Ile sura yake ya ucheshi ikapotea na kuchukuliwa na sura iliyojaa makunyanzi na hasira. Akaendelea. Hiyo mimba ndio tunayohitaji sisi kama fadhila ya kufanikisha swala lako. Vinginevyo tunakuacha uingie katika familia ya mke mwenzio ambayo ameshakugundua. Mungu wangu. Nilibaki nikitetemeka kwa kauli ile. Ni vipi nibebe mimba tena ya ujauzito wa Robin? Na vipi mimba hiyo ni wakabidhi wachawi? Hapana. Hapana nimesema. Nilizungumza kwa sauti ya juu iliyopokelewa na Malkia. Niliona uso wake akiukunja mara mbili ya awali. Akanitazama kwa ghadhabu. Sijawahi kujibiwa kama hivi tangu nizaliwe. Hata mume wangu tu hakuwahi kufanya hivyo. Iweje wewe? Wewe ni nani haswa? Eh? Wewe ni nani nakuuliza? Kwani kuzungumza kwa sauti ya chini nani nitafaidi? Sina kuuliza wewe. Sasa umechokoza moto, ngoja ukuwakie. Kutokana na Malkia huyo kuzungumza kwa jazba na kusababisha mtisho wa hatari kwenye uso wake, nikafumba macho yangu kwa hofu. Hebu fumba macho yako sasa. Fumba macho yako fala wewe. Sauti hiyo ambayo ilikuwa ni tofauti na ile ya awali ikapenya katika masikio yangu. Nikaganda nikisikiliza kabla ya kufumba macho yangu. Nikafumbua kwa nguvu. Nilishangaa kukutana na Mama Simwana akiwa mbele yangu tena katika vazi la kaniki. Nilishangaa pia kujikuta nipo katika chumba ninacholala tena pale mlangoni nilipodondokea na kuzimia tena ikiwa bado ni asubuhi. Nilipotupia macho yangu kwenye kioo bado nilimuona Joan akijiangalia kwenye kioo huku akitumbua tumbua vipele vilivyojijenga katika uso wake. Nilishindwa kuelewa nini kinachoendelea kutokea. Hakuna siku ulionikera kama leo. Unathubutu kumzungumzia Malkia kiasi kile? Eh? Hujui upo hapa kwa msaada wake? Mpuuzi wewe. Mama Simwana alizungumza huku akinitazama kwa macho yaliyojaa jazba. Sasa bibi nafanyaje? Ndio unauliza sasa hivi unafanyaje? Natamani nikutukana lakini bahati yako sijazoea matusi. Wewe. Nilibaki tu nikimtazama Mama Simwana pasipo kuzungumza lolote. Hakuzungumza lolote, akapotea. Dada, mbona mlala mlangoni? Nilishtushwa na swali hilo kutoka kwa Joan aliyenisogelea eneo hilo. Nilinyanyua upesi na kumpisha. Hujanijibu, umenipisha tu. Kuna nini? Mara ngong. Mgongo wa mlango wa chumba hicho ukasikika. Niliyatoa macho kwa mshangao huku nikitazamisha macho yangu kule mlangoni.
Vipi wewe? Una nini? Joan alizungumza huku akiushika mlango na kuufungua. Dada yako yupo? Sauti hiyo ndio iliyopenya katika masikio yangu baada ya Joan kufungua mlango huo. Ndiyo, yupo. Hebu muite. Unaitwa huku. Nikazipiga hatua kuuwahi mlango huo kabla hujajifunga baada ya yeye kuelekea nje. Nikauwahi na kutokeza nje. Nilikutana na mke wa Robin. Ushakunywa chai? Akaniachia swali hili baada ya kuonana. Hapana, bado. Kaka yako kapiga simu hapa. Anahitaji uende mjini ukachukue mzigo. Sasa sijui napafahamu. Napafahamu. Nilijibu kwa kujiumauma. Kweli? Kweli dada. Nilijibu nikajichekesha. Au Joan akusindikize? Hapana, napafahamu. Mwache tu usimsumbue. Sawa, utaenda na simu hii muwasiliane. Maana mji mkubwa huu, unaweza mtafuta mtu usimpate. Alizungumza kwa akinikabidhi simu yake na hii pesa ya nauli. Namba ni hiyo niliyosave mume wangu. Akanikabidhi pesa na simu ile huku yeye akiondoka. Nilibaki nikimtazama huku nikibenjua midomo yangu. Eti mume wangu? Mume wangu my foot. Nilijizungumzia kwa sauti ya chini huku nikimtazama kwa chuki. Nikaingia ndani. Sikuchelewa, nikaanza kujiandaa na baada ya muda nilikuwa tayari nishavalia mavazi ambayo niliona nafaa kwa mtoko. Nikazianza hatua kuelekea mezani kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Wakati nikielekea mezani hapo, njiani nilipishana na mke wa Robin aliyenisifia kuwa nimependeza. Niliitikia asante na kuendelea safari yangu. Nikafika mezani na kuanza kujisevia. Nikamimina chai na kuanza kunywa. Wakati nikiendelea kupata kifungua kinywa hicho, mara nilihisi mabadiliko fulani katika eneo hilo. Lile joto lililokuwepo awali likaanza kupotea kwa kupokelewa na hali fulani vya ubaridi. Nikatulia na kuangaza macho yangu kujaribu kuona kama kuna yeyote aliyefikia eneo hilo. Wakati nikiendelea kufanya hivyo, ndipo nilihisi kuguswa katika bega langu la upande wa kulia. Nilipogeuka, nilipata mshtuko mara baada ya kukutana na yule malikia niliyekutana naye. Sijui niseme kwenye ndoto, sijui niseme mawazo. Alikuwa ameketi kwenye kiti kilichopo upande huo aliponigusa. Nikaanza kurudi nyuma. Alikuwa akinitazama kwa hasira. Niliyatoa macho kwa mshangao. Sikuamini mtu yule niliyekuwa nikimuona wakati huo. Usiogope, niko hapa kwa ajili ya kusaidia. Sahau yote kuhusu hasira zangu za muda ule. Nikwambie tu, binti tayari kashatangulia kuona unapotakiwa kwenda wewe, na yupo tayari kwa ajili ya kukudhalilisha mbele ya Robin na baadaye umma ufahamu kuwa wewe ni mshirikina. Nilianza kutetemeka huku nikiingiwa na hofu baada ya maneno hayo. Usiogope, unachotakiwa kufanya ni kukubali kutoa sadaka kiumbe kitakachopatikana baada ya kukutana kimwili na Robin. Hayo mengine tuachie sisi. Bado niliendelea kumtazama kwa hofu huku nisijue ni nini nizungumze. Je, upo tayari? Akaniachia swali hilo lililotoka kwa sauti iliyojaa kunyenga. Nikatikisa kichwa kukubali. Nilimshuhudia malikia huyo akitabasamu. Haikuchukua muda akatoweka. Nilishtuka, nilikuwa ni kama aliyetokea usingizini. Sikuona tena umuhimu wa kuendelea kuishi hapo. Nikajinyanyua na kuanza safari. Nilizipiga hatua kuelekea nje. Nilifika getini. Wakati nilipokuwa getini hapo, sijui nini kilinishauri nigeuke nyuma. Ndipo nikageuka nyuma na nilikutana na John akiwa kavalia vazi la kaniki huku akiwa amesimama kwenye mlango wa kutokea ndani. Usoni alijawa na hasira. Nilijikuta nikiguna, nikageuka mbele na kufungua geti dogo, nikapenya na kutokeza kwa nje. Nikaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea kituoni. Baada ya kuzipiga hatua kadhaa, nikageuka nyuma kuweza kumtazama Joan kama bado aliendelea kunifuatilia. Nilishangaa baada ya kumuona akiwa amesimama nje ya geti katika pozi lile lile la awali. Nikaanza kuzipiga hatua za haraka haraka. Kila mara nilipokuwa nigeuka nyuma, bado Joan aliendelea kuwepo umbali mchache kutokea nilipo mimi. Nilifanikiwa kufika kituoni. Nilipoangaza kumtazama Joan, hakuwepo. Kidogo amani ya moyo ikanijia, hata ile hofu ikaanza kutoweka. Muda si mrefu daladala ikawasili, nikapanda. Nilifanikiwa kuketi siti ya katikati kwa daladala hiyo aina ya Costa. Kondakta alianza kudai nauli yake. Wakati nikipekenywa pesa nilizokuwa nazo kutokea kwenye mikono niliyoshika pamoja na simu ile, ghafla kuna sauti ikatokea nyuma yangu ikizungumza. Konda, shika pesa hii, kata nauli ya huyo mrembo. Sauti hiyo ilitoka kwa nguvu, ikanifanya nigeuke nyuma kwa nguvu pia. Niliyatoa macho yangu kwa mshangao, sikuamini mtu yule niliyekuwa nikimuona wakati huo. Alipandaje na wakati gani na alipitia mlango upi? Ndio maswali niliyobaki nayo wakati nikiendelea kumtazama. Joan, nijisemea kwa sauti ya chini wakati nikiendelea kumtazama. Kondakta alizipiga hatua na kumsogelea ili achukue pesa ile. Nikageuza uso wangu kwa mbele huku hofu ikinipanda ghafla, na wakati huo huku jasho jembamba la hofu likinichuruzika. Jasho ambalo halikukawia likalowanisha sehemu kubwa ya gauni langu nililovaa. Chenji yako hii hapa bro.
Nikageuka nyuma tena baada ya kusikia neno bro lililotoka kinywani mwa Konda baada ya kumwacha akipokea pesa ile kutoka kwa Joan ambaye ni binti. Kweli macho yangu yalimshuhudia kijana mtanashati akipokea pesa ile kutoka kwa Konda. Na alikuwa ameketi pale pale nilipomuona Joan muda mchache uliopita. Nikaachia mguno kwa nguvu uliopokelewa na abiria niliyeketi naye siti za pamoja. Vipi, mbona kuguna? Akaniachia swali akinitazama. Joto. Mwenzangu, nakwambia siku hizi mji huu umekuwa na joto tofauti na ilivyozoeleka. Yaani umekuwa sawa tu na da. Lo. Niliendelea kumsikiliza jirani yangu yule ambaye alikuwa ni mdada akiendelea kuzungumza huku mawazo yangu yakiwa tu kwa Joan. Lakini nilipogeuka nyuma kumtazama sikumuona tena Joan. Hofu kidogo iliondoka. Tuliendelea na safari hadi tulipofika kituoni, abiria wote tukashuka. Nikasogea pembeni na kuanza kuchezea simu nikimtafuta Robin baada ya kupata sehemu yenye utulivu. Nikaiweka simu yangu sikioni kuisikiliza, ikaanza kuita. Hey, alo mke wangu. Sauti ya Robin ikapenya katika masikio yangu. Hapana, mimi ni Mateso. Oh, Mazoea. Bwana sio Mateso bwana. We ni Mazoea. Ehe, niambie mrembo, uko wapi? Nipo Msamvu hapa. Okay. Sasa toka nje hilo geti la kuingilia, kisha simama hapo. Dakika 0 tu nitakuwa hapo. Geti la kuingilia? Hilo ambalo linakutana na barabara ya Dodoma. Okay, sawa. Nikakata simu. Wakati nikijiandaa kuondoka, nilipotupia macho yangu pembeni, niliweza kumuona Joan akiwa katika mavazi yake yale niliyomuona nayo tangu akitokea nyumbani. Alikuwa akinitazama kwa uso uliojaa hasira. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kunienda mbio. Nilianza hatua za haraka haraka kuondoka eneo hilo huku nikigeuka nyuma mara kwa mara. Mapigo ya moyo wangu yalianza kunienda kwa kasi kweli kweli. Nilifika mahali aliponielekeza Robin na kusimama. Nilinyanyua simu yangu kuangaza uso nikitafuta namba za Robin huku kila mara nikikaririka kutazama nyuma. Nilitazama nyuma kwa lengo la kumtazama Joan, hakuwepo. Niliendelea na zoezi hilo huku nikitetemeka mikono yangu. Nikanyanyua mkono huo ulioshikilia simu na kuiweka sikioni. Nilisikiliza huku mapigo yangu ya moyo yakidunda kwa kasi mpaka kufikia hatua ya midundo yake kupokelewa na masikio yangu. Ehe, mrembo, ndio hiyo gari inaingia hapo. Nilipokelewa na sauti hiyo mara baada ya kupokelewa. Nikairuhusu simu hiyo ishuke kutokea sikioni mwangu huku nikiangaza upande wa kulia kwangu ambako kulikuwa kukipitiwa na gari ile kuelekea uelekeo niliopo. Kweli niliiona gari ambayo macho yangu yalijiaminisha moja kwa moja kuwa ndio yenyewe. Nikaachia tabasamu lililopotea kwa muda mrefu huku nikiikata simu ile iliyokuwa hewani muda wote huo. Sekunde chache baadaye ile gari liliweza kunifikia. Ikatoka nje ya barabara huku ikisimama hatua chache kutokea niliposimama. Nikazipiga hatua kuisogelea, nikaufungua mlango wa upande wangu kutazama ndani. Ehe, umependeza. Kidogo nikusahau. Robin akachombeza baada ya kuniona. Niliishia tu kutabasamu huku nikifungua mlango. Hebu bado hujajikaza huo. Robin alizungumza huku akijinyosha na kufungua mlango kisha kuufunga tena vizuri baada ya kuamini kuwa haujajifunga barabara. Haya, vaa mkanda mama. Alizungumza baada ya kukaa sawa kwenye kiti chake. Niliuvuta mkanda na kujifunga wakati Robin yeye akiondosha gari. Gari ikaingizwa kwenye barabara ya rami na kufanya kama inaelekea barabara ya kuelekea 88 hivi, lakini ilipofika kwenye keep left ama roundabout kama wengi tunavyoita, ikafanya kama inazunguka hivi, lakini haikumaliza mzunguko. Ikakamata barabara ya kuelekea Iringa. Iliendelea na barabara hiyo kwa umbali mrefu kidogo kutokea pale kwenye keep left, kisha ikakamata barabara fulani hivi ya mchepuko upande wa kushoto. Alienda na barabara hiyo hadi pale alipofikia jengo moja kubwa hivi. Alipunguza mwendo na kuelekea geti la kuingilia katika jengo hilo. Niliangaza angaza macho yangu kujaribu kuona kama nitatambua chochote kitakachonijulisha eneo hilo, lakini nilitoka patupu. Ndipo nilipojikuta nikiungana na Waswahili pale pale waliosema kuuliza si ujinga. Huku wapi kaka? Robin akaachia tabasamu tu pasipo kuzungumza lolote, huku uso wake ukiwa makini kutazama mbele lilipo geti. Mbona unijibu kaka? Mimi nishaingiwa na hofu ujue. Hofu ya nini mrembo? Alafu ndio jina kaka mwisho nyumbani. Tafuta jina lingine la kuniita. Robin alizungumza huku akiingiza gia tayari kuondoa gari baada ya geti kufunguliwa. Akazamisha gari hilo ndani. Hapo ndipo nilipokuja kugundua kumbe mjengo huo ulikuwa ni hoteli. Tena si hoteli tu, bali ni hoteli nzuri ya kifahari. Na wasikiaga watu wakisema hoteli ya nyota 5, basi hapo ndipo palikuwa penyewe. Magari ya kifahari yalikuwa nje ya mjengo huo wenye ghorofa kadhaa kwenda juu. Haya, tushafika mama.
Taweza kushuka siete? Robin alizungumza sambamba na kunitupia swali hilo. Nilitikisa kichwa kukubali na kujiandaa kushuka. No, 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 no. Robin alinishtua baada ya kuzungumza hivyo. Nilimtazama huku mapigo ya moyo wangu yakienda kasi. Subiri hapo hapo. Nilimshuhudia akishika roki ya upande wake na kuifungua. Akashuka kisha kuufunga. Akazunguka na kuja upande wangu, akaufungua mlango wa upande wangu. Akanipatia kiganja cha mkono wake wa kulia baada ya kunyoosha mkono wake huo. Nikaupokea na kuteremka kwenye gari hiyo. Akaufunga mlango baada ya kushuka. Subiri hapa. Subiri hapa hapa. Alizungumza huku akizipiga hatua upande wa kulia wa gari hiyo. Nikiwa nimesimama hapo nikimsubiri, ndipo nikaanza kuyangaza macho yangu huku na kule kuyaruhusu yapokee uzuri wa mandhari ya hoteli hiyo. Kaupepo na kajua kalichokuwa kanawaka kama hakawaki hivi vilisababisha kuyapunguza macho yangu kipindi nikiendelea kukagua mazingira ya eneo hilo. Mara kuna mkono niliuhisi ukinishika katika bega langu. Baada ya kufikiria kuwa si Robin, kwa kuwa Robin alikuwa upande wangu wa mbele, ndipo nikaanza kupata wasiwasi uliopokelewa na mapigo ya moyo wangu. Nikageuka kwa nguvu. Huu ni mwisho wa sehemu ya 24 ya simulizi yetu Ulinifunza Niwe Mshirikina. Usikose kuungana nami DON katika sehemu ya 25 ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii Ulinifunza Niwe Mshirikina. Mimi ni DON, mtunzi ni Bido Makwinya, na hapa ni katika studio za Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 20. Tukutane katika sehemu ya 25 kujua nini hatima ya Rebecca kufikia hapa alipofikia.